Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ndugu zangu wa Shinyanga, mwaka 2015 mliniamini na kunichagua niwe rais wenu. Nafarijika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeshirikiana wote katika shughuli mbalimbali katika kuhakikisha kwamba taifa letu linaenda mbele. Nakumbuka ndugu zangu wa Shinyanga, katika swala la afya tumekamilisha ujenzi wa awali wa hospitali ya rufaa kwa kutoa fedha bilioni 2 na tayari tumeleta bilioni zingine 1.9 kuanza awamu ya pili itakayohusisha jengo la huduma za uzazi. Tumejenga pia hospitali za wilaya 2, Shinyanga na Ushetu, kwa shilingi bilioni 3.6 na kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Msalala ambapo mpaka sasa hivi tumetumia shilingi milioni 634. Tumejenga vituo vya afya 11 kwa shilingi bilioni 4.2 pamoja na zahanati 28 kwa shilingi bilioni 2.08. Tumeongeza bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 4.9 hadi bilioni 16.1. Tumeajiri watumishi wa afya 347 na kujenga nyumba za watumishi wa afya 20 kwa shilingi bilioni 1.5. Haya ninayoyasema tumeyafanya katika mkoa huu wa Shinyanga. Shinyanga oye! Miradi hiyo yote imegharimu shilingi bilioni 31.9. Kuhusu elimu yamezungumzwa mengi, lakini nataka kuwaeleza katika suala la kutoa elimu bure tumeshatoa mpaka sasa hivi bilioni 29.9. Kuhusu maji tumetekeleza miradi mikubwa 6 ukiwemo mradi wa Mwakitolyo, mradi wa maji wa Maswangwa, mradi mwingine wa Sumai na Mwamala, mradi wa maji wa Kagongwa Isaka, mradi wa maji wa Msalala Nyang'hwale na mradi wa maji wa Mwadui Mhunze Maganzo hadi Kishapu. Miradi hii imegharimu shilingi bilioni 60.8. Ndugu zangu wana Shinyanga, nimeona nihitaje hii miradi kwa sababu mlioko hapa pamoja na viongozi wenu wametoka katika maeneo hayo na ninyi ndiyo mashahidi. Tumepeleka pia katika vijiji 42 kuhusu maji. Aidha, tumetekeleza mradi mingine midogo midogo kwenye vijiji 64. Haya tumeyafanya kwa sababu mlitutuma na ndiyo maana tumekuja leo kujieleza hapa. Najua miradi mingine mingi mnaijua ninyi mahali mnapotoka. Kuhusu umeme, ndugu zangu wananchi wa Shinyanga, tumekamilisha mradi mkubwa wa kusafirisha umeme kutoka Iringa, Dodoma, Singida hadi Shinyanga. Na umeme huu tutakapomaliza mradi mkubwa wa Stiegler's, ule mradi wa Nyerere, tutaunganisha kwenye gridi hii. Kwa hiyo itafika mahali kwamba swala la umeme litakuwa ni ndoto, kwa sababu umeme utakuwepo. Hata ninyi ndugu zangu wa Shinyanga mmekuwa mashahidi siku za nyuma, hata tatizo la umeme limekuwepo kwa kiasi kikubwa. Aidha, tumepeleka umeme kwenye vijiji 136 kwenye mkoa huu wa Shinyanga. Kuhusu barabara, ndugu zangu wa Shinyanga, tumekamilisha barabara ya Mwigumbi Maswa kilomita 50 kwa kiwango cha lami, lakini pia tumetenga barabara nyingine za lami zenye urefu wa takriban kilomita 20 kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa huu ikiwemo Bubiki, Kahama, Sorwa, Nyandekwa, Mwande, Kahama, Tulole, Busoko, Buyanga pamoja na Ushetu na maeneo mengine yote ambayo mengine yako kwenye mpango wa kuanza kushughulikiwa katika kipindi cha miaka 5 mingine kama tutachaguliwa. Kuhusu kilimo na mifugo, ndugu zangu, yako yaliyofanyika mengi. Ukiondoa masuala ya kusamehe kodi zaidi ya 114, tumejenga mabwawa ya kumwagilia na kufuga samaki, malambo na majosho, vituo vya kunenepesha mifugo, tumetoa chanjo kwa mifugo na pia tumejenga machinjio ya kisasa. Moja ina uwezo wa kuchinja wanyama 500 na nyingine itakuwa na uwezo wa kuchinja wanyama 100. Viwanda, ahadi yetu kubwa wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2015 ilikuwa kujenga uchumi wa viwanda. Mtakumbuka mpaka sasa hivi tumeshajenga viwanda zaidi ya 8,477 katika nchi hii, lakini bado tunaendelea na masuala mengine mengi. Ndugu zangu wananchi wa Shinyanga, leo nimefika hapa Shinyanga tangu jana, na makaribisho ni lazima niseme kwa dhati kabisa yalikuwa mazuri sana. Ninawapongeza sana na kweli ninajisikia vizuri. Katika kipindi cha miaka 5 tumehangaika wote, yapo tuliyoyafanya na ni vigumu kuyataja yote hapa. Ninyi ni mashahidi. Mwenyekiti hapa ameelezea kuhusu masuala ya elimu bure. Katika umeme tumejitahidi kupeleka katika vijiji mbalimbali. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika nchi nzima vijiji zaidi ya 9,570. Ukijumlisha vijiji vilivyobakia katika nchi nzima ya Tanzania ni vijiji 2,600. Hatuwezi kushindwa kupeleka umeme katika vijiji vilivyobakia kwa Tanzania nzima kama mtatuchagua. Na ndiyo maana tumekuja kuomba hapa. Ndugu zangu wa Shinyanga ni mashahidi katika mambo mengi. Hata treni, wakati tunaingia madarakani hapa, treni ilikuwa ni shida kufika hata hapa Shinyanga. Tumefanya ukarabati katika njia ya reli, na kwa sasa hivi tuna mipango mikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumza ya kuanza kujenga reli ya kisasa kutoka Isaka Shinyanga hadi Mwanza, na tenda zimeshatangazwa. Tulianzia Dar es Salaam kuja Morogoro, tukatoka Morogoro kuja Makutopora Dodoma, jumla ya trilioni 7.06 zinatumika. Sasa tenda tumeshatangaza kwa upande huu ili tukakutane na ile ya Makutopora inayotoka Dar es Salaam. Treni hii ni ya kisasa, ni zile treni ambazo zinaonekana Ulaya. Treni inayokimbia kwa zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo akwengaena hapo ja Shinyanga roro Dodoma ikubikupyanja tu. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Na ndiyo maana ndugu zangu wa Shinyanga, nimekuja hapa kwa upendo mkubwa kuwaomba tena kura zenu. Tumekuwa pamoja katika shida, lakini tumekuwa pamoja katika raha. Tuliyoyafanya ni mengi, na katika nchi yoyote au chama chochote kinachoweza kukitangaza, lengo lake kubwa ni kutengeneza ahadi ambayo itaweza kuwahudumia wananchi. Sisi Chama cha Mapinduzi tumekuja na ilani ya uchaguzi zaidi ya kurasa 303, na hii ilani ya uchaguzi ndiyo mimi pamoja na wabunge na waheshimiwa madiwani watakuwa na jukumu la kuyatekeleza yaliyomo. Nitoe tu mfano kama mtanivumilia kidogo, yaliyomo katika ilani hii angalau niyasome yanayohusu Shinyanga tu. Kwanza, katika ukurasa wa 31 unazungumza juu ya kuimarisha vyama vya ushirika. Ninyi hapa Shinyanga ni mashahidi, tumekuwa na vyama vyetu vya shirika na kadhalika. Tunataka vyama vya ushirika viende katika spidi hiyo hiyo tuliyokuwa nayo zamani.
Katika ukurasa wa 35 unazungumzia juu ya ujenzi wa maghala na vihenge vya kisasa vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 250,000 na umeshakamilika kwa baadhi ya halmashauri, na halmashauri hizo pamoja na zingine katika nchi ziko Babati yenye tani 40,000, Mpanda tani 25,000, Sumbawanga tani 40,000, Mbozi tani 20,000, Songea tani 50,000, Shinyanga tani 35,000 na maeneo mengine yametajwa katika kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ukurasa 35. Ukiendelea, na ndiyo maana nataka niwafafanulie yale yaliyomo kwenye ilani hii. Katika ukurasa wa 44, ukurasa wa 44 unazungumzia juu ya kujenga vituo vya kuchakata na kuhifadhi mazao katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Iringa, Kagera, Kigoma, Manyara, Mara, Mbeya, Tabora, Morogoro, Mtwara, Mwanza, Singida, Shinyanga, Songwe, Tanga na Katavi. Yameelezwa hapa. Kwa hiyo nikiwaeleza kwamba katika kipindi cha miaka mitano mingine mkituchagua, tuna jukumu la kujenga viwanda vikubwa vya nyama, maana yake ilani ya uchaguzi imetoa maelekezo. Katika ukurasa wa 45 inazungumzia juu ya kushirikiana na wizara zenye dhamana ya viwanda na biashara kujenga na kuimarisha viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo yakiwemo mazao ya pamba. Na ninyi hapa Shinyanga ni wakulima wazuri wa pamba. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Linazungumzwa tena katika ukurasa wa 51 ni kuongeza uzalishaji wa mazao yatokanayo na mifugo yakiwemo ya maziwa kutoka lita bilioni 2.7 hadi wastani wa lita bilioni 4.5. Nyama nyekundu kutoka tani 690,629 hadi tani 790,000. Nyama nyeupe yani ya kuku tani 82,500 hadi tani 150,000. Lakini pia mayai na vitu vingine vyote. Ninyi hapa Shinyanga mtanufaika na hiyo mipango ambayo imewekwa kwenye ilani ya uchaguzi. Ndugu zangu, yamezungumzwa pia masuala ya kuhamasisha ufugaji wa samaki katika maeneo yenye ukame nchini kutoka kwa mabwawa 153 hadi kwa mwaka 2015 hadi mabwawa 445. Na katika hilo mabwawa ambayo yametengwa na ambayo yanaweza kushughulikiwa katika hilo Shinyanga yako 103. Nimeona niyazungumze haya ili ndugu zangu msikie, ili msije mkasema kaleyo mpato haka bei ya mtwe. Yameandikwa hapa, yako ukurasa wa 54. Mambo mengine ambayo yamepangwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yanayohusu Shinyanga ni kuhusu barabara. Barabara ambazo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika katika nchi nzima ni kilomita 5974.2, lakini katika maeneo ya Shinyanga barabara ambazo zimekamilika usanifu ambazo kwa baadaye sasa zitaanza kutangazwa tenda na kujengwa kwa kiwango cha lami ni pamoja na Geita Bukoli Kahama kilomita 107, Korandoto Lalago Mwanuzi Matara Oredieni Junction kilomita 328. Ninawasomea haya ndugu zangu, yako kwenye ilani hii.
Na ndiyo haya tutakayokwenda kuyatekeleza, na ndiyo maana tunakuja hapa kuwaomba kura ili haya yaliyomo humu tukayatekeleze, kwa sababu ndiyo mkataba kati ya sisi wateuliwa au wachaguliwa pamoja na wananchi.
Mheshimiwa Rais, sisiti kukuita rais kwa sababu jambo hili linaeleweka. Wali wa kushiba unauona kwenye sahani na hawa ndio Wanashinyanga watakupigia kura. CCM oye! Mheshimiwa Rais, sisi hapa Shinyanga leo tuna jambo letu, na Wanashinyanga wameniambia nikufikishie salamu. Wanasema usikonde, ubarikiwe mpaka ushangae, wanakupenda kwa mahaba bila riba. CCM oye! Mheshimiwa Rais, kura za Shinyanga unazo. Mheshimiwa Rais, Shinyanga hapa kwetu wewe uliahidi na umetenda. Wewe ulisema na umetekeleza. Wewe tulikuamini na umeaminika. Katika vitabu vitakatifu, Qur'ani tukufu inaeleza sura kuu tatu za mnafiki. Sura ya kwanza, mnafiki akisema jambo hamaanishi. CCM oye! Sura ya pili ya mnafiki akiahidi jambo hatekelezi. Na sura ya tatu, ukimwamini haaminiki, anafanya hiana. Na Wanashinyanga wakaongeza ya nne, sura ya mnafiki ni mtu mwenye nongwa na roho mbaya. Ulikuwa unatosha kabisa peke yako kuendelea na jahazi hili, hukustahili hata kupiga kampeni. Wanafiki wapo barabarani nao wanataka nafasi yako. CCM oye! Mheshimiwa Rais, katika jimbo letu la Shinyanga, Wanashinyanga wanajua, dunia inajua, Tanzania inajua. Wewe Mheshimiwa Rais sio mnafiki, wapo wanafiki. Shinyanga sisi katika sekta ya elimu umesomesha watoto wetu bure, elimu ya msingi mpaka sekondari, umetupa zaidi ya bilioni 6.7. Katika sekta ya afya umetupa zaidi ya bilioni 2.1. Katika sekta ya miundombinu Shinyanga leo naiona inang'ara, inapendeza. Nolaba jingi wangoyozunguka twege taraji yondo na bibi, kwa sababu kuna taa, kuna barabara na mradi huo bado unaendelea. Mheshimiwa Rais umetupa bilioni 25.1. CCM oye!
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.